Ameprove bana. Kitu ingine, watu wa Chelsea.
Watu wa Chelsea.
I'm asking you something.
Nduthi FC.
Na nawauliza tena.
Nduthi FC.
Utawasaidia bao 5.
5.
Jana amefungwa bao 1 2 3 4 5.
Na bado mnamtaka.
Chelsea. Nawauliza swali tena.
Bado mnamtaka.
Bado mnataka kununua Mike Maignan kutoka pale AC Milan, ama venye jana alifungwa bao 5 mkasema no, I doubt him.
I doubt him.
I doubt him. I doubt him. I doubt him.
Wamnunue lakini wafanye vile wanajua kufanya best.
Eh? By the way, wanaweza mbaya. Unajua Chelsea nao.
Wamwekee ukuta.
Yes, unajua kuna mwenye amesema maybe ni hii tu ni we tunaonana noma.
Ni bahati mbaya. There's a bad day in the office.
By the way, sometimes ina happen.
It happen.
Na pia mimi nikauliza mtu mwingine, kwani na goalkeeper wa Spain alifunga bao 4?
Alifunga.
But Spain, I'm advising you. Finally, wekeni David Raya.
Tafadhali.
Wekeni David Raya. Mara ya mwisho kufunga bao okay, bao 3 mwisho ilikuwa ni
Mwisho hili labda 2017.
kitambo sana, like bao 3.
Labda 2017.
Sijui mbona jamaa wanakatalanga ya Unai Simon huyo wa Bilbao. Surely.
Surely.
Finally tuweke David Raya muone kama ni kufungwa atafungwa moja peke yake.
Anaitwa Magic, the Magic Hands.
Yes, magic hands huyu jamaa. Bana. Sijui mbona jamaa wanapenda kuweka game serious wanamweka kwa bench, alafu sasa ile game kama friendly ndio wanatuwekea David Raya. Aya, coach bwana.
Surely. You can do better.
Huyu coach bwana tutaandamana bwana.
You can do better.
Huyu coach anajulikana kama Luis de la Fuente.
De la Fuente.
Luis de la Fuente. Yes, ulikuwa unaangalia transfers kule?
Nilikuwa naangalia transfers. Ushaongelelea hiyo ya Mike. Nilikuwa nataka tupigie pale.
Oh, okay, ule jamaa Chelsea bado wanamtaka, but kitu napenda na Chelsea wanajua kulinda wachezaji ambao wako na asili ya Kiafrika. Mimi I'm very sure Maignan ni akaenda pale ataprove. Na sijui mbona unataka kuachilia Sanchez. Coach, I mean watu wa Chelsea ama mafans wa Chelsea. Sanchez amekosa?
Ngoja kidogo. Huyu rafiki yako amekasirika sana huyu kwanza.
Nani?
Ametuma ujumbe hapa anasema kila mtu na timu yake.
Nani huyo?
Nyinyi nunueni wenyu.
Arsenal wanataka ku maybe musikue shocked mkiona kwamba maybe tumesaini Benjamin Seko soon, as early as next week tunaweza announce kwamba tumebuy Benjamin Seko. But nimesikia pia taarifa kwamba Manchester United unataka Gyökeres. Amesema kwamba yeye hana haja na Champions League, anataka aende asaidie Manchester United aitoe pale penye iko. Ako 27 years, but tunajua ni mashine nyingine wazimu sana. Gyökeres ni jamaa fulani mno. Lakini taarifa nyingine yenye pia imenishangaza ni Arsenal tunataka Kepa. Kepa Arrizabalaga. Surely Arteta.
Surely.
Arteta. Kepa.
Of all people.
Eh? But anyway, anaweza kuja atusaidie kweli Kepa. Of course unajua anakuja kuuma bench.
I doubt him.
Hmm?
I doubt him.
But tunajua atakuja kucheza ma League Cup, ma FA maybe kama tumekutana na timu ya Div1 huko chini. Ni atacheza, lakini game serious Kepa, mtu wangu, kama unataka kucheza Kepa amekuwa Bournemouth na ameshine vizuri, amesaidia sana. Sijui mbona anataka kutoka ama maybe oh, alikuwa on loan huko. Alikuwa on loan. Mimi ningemadvise abaki kule maana kule ameshine. Ukikuja sana unakuja kuuma bench. Utakuwa unaonekana once in a while.
Once in a blue moon.
Atakuwa anaonekana once in a while. Of course, Bensu. Ni hivyo tu, okay, Spain na Portugal finali. Wewe unapea nani kichwa?
Acha tu nipe Spain.
Hata mimi expect Spain. Mimi na Ronaldo hatuelewanangi.
Acha tu nipe Spain.
Mimi na Ronaldo hatuelewani.
Pe tu Spain. But we shall be here.
Be Of course kwa mitandao ni MC Kasib the Cable.
We shall be here. MC Kasib the Cable unapata pale kwenye Facebook, kwenye Insta, kwenye X, kwenye kila mahali, kwenye TikTok, kila mahali.